Umefika boundary, you reach the end. I cannot entertain this.
Hapana, kuna ukweli hapo ama kuna uongo?
Mimi najua unaweza nifuruka.
Eh?
Ni ukweli ama ni uongo?
Ukweli gani?
Then why are you so scared for him?
I'm not scared, I'm uncomfortable.
He's just saying some uncomfortable.
It's too much. Anaingilia, unaingia, unaingia, unaingia sana, unaingia kwa familia yangu sana.
Ungemwambia tu tutengeneze, mwambie uko na mwenzako mahali, uko na familia ingine, tutengeneze.
What is the problem? Eh?
Yeye pia aenda akijua ako na boma
Nilikuwa nimekuheshimu lakini sasa
Ati uko na familia ingine mahali?
mbili. Kukuwa na boma mbili si mbaya.
Apart from the many girlfriends I've seen, uko na familia ingine mahali kweli?
that is not necessary. It's not important.
It is not necessary.
What is important?
It is not important.
Si tumekaa na wewe kwa amani tafadhali.
Kuka hapa.
Ndiye amefanya hata amekuficha huyu mwanamke hujai mjua.
No, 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 that's not too much. That's too much.
Ako na familia na ako na watoto watatu.
Too much. Sasa what is this? Why are you going into all that?
Hapana, sasa unajua, sikiliza.
Baba,
Anaitwanga mapenzi.
long time.
Basi. Natoa.
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, sweetie, utasemaje mamangu?
Sasa ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa nimekuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, mjukuu ya Lokoboko. Ukikuja pale Narok, tafuta mali kumsa anaitwa Lokoboko ako pale na utakuwa umefika nyumbani. Na kuna wale watu labda ndio mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko. Hakikisha jamani, umefanya nini? Umedunga pale kengele, unadunga pale alafu unaacha comment. Unaambia Maasai, haya inakuwa namna gani? Basi unaniambia tunapangana namna gani? Unajua mimi napenda sana marekebisho, correction. Hiyo ndio kitu napendanga sana. Na mnaponitazama hapa, niko kwa boma. Director, waonyesha tuko kwa boma ya mama ambayo sasa ndio the main boma. Tuko kwa boma ya mama na leo amesema Maasai inakuwaje? Tembea pande hii tukuja tuzungumza hapa mambo moja mbili. Alafu pia daktari pia amesema ako na mambo yake. Yaani mambo yanaendelea kuchemuka kila siku. Na mnajua mnashangaa, oh Maasai ulienda upande gani? Hapana. Kuna mambo yenyewe ilitokea kwa mzee. Sasa ndio nikasema tulikuwa tunamtafuta ndio tuone inakuwa namna gani. Na la leo niko hapa na daktari. Daktari.
Masai.
Anakuwaje daktari?
Tuko live.
Yeah.
Tuko kwa mama leo.
Yeah. Ma'am. Inakuwaje? Karibu karibu uzungumza na daktari hapa.
Karibuni, karibuni.
Yeah.
Siku mingi, mnaendeleaje?
Asante sana. Tuko salama mama. Mama Joe.
Yes.
Mama Jo, kweli hujasahau jina.
Yeah.
Jina ya Joyce ni asante sana, karibuni.
Asante kwa kutukaribisha. Barikiwe sana. Naona uko na umbwa kali sana pande hii.
Lazima tuchungwe.
Yeah.
Hiyo ndio kinga.
Ya anatonga the top security hapo.
Kuna top security.
Yeah.
Hapa mtu hawezi karibia karibia hivi hivi.
Umesikia zimewasikia zinapiga kelele zinaona wageni.
Hai. Nimesahau kukufungia gate, wacha nikufungia gate kidogo.
So daktari, hapana, daktari.
Usijali, usijali.
Hiyo ni kazi ya boma. Unajua sasa unaanza kujipatia kazi yenye labda. Yeah, hiyo ni kazi. Mama mwenyewe ako kwa boma hata akiacha geti ikae hapo wazi.
Heshima.
Anajua security ni tight hapa. Yes. Oh.
Haya, mama, leo tuko kwako.
Karibuni.
Ni mtu umejipanga. Ni boma smart sana by the way.
Tunajaribu tu. Yeah.
Mama anatengeneza boma smart sana.
Na uko na magari, mpaka ako na magari kadhaa hapa.
Jaribu tu sasa utafanyaje?
Na si hizi peke yake, hizi ni zile za kutumika tu, alisema hizi za kwenda sokoni.
Oh.
Gari za mama bado hujaziona. Nikikuonyesha gari za mama hapa utakimbia.
Ai.
Yeah.
Hizi ni gari tumeacha hapa Kenya. Mzee atumia.
Mama hapa ndio unakaa na mzee.
Hapa ndio nakaa na mzee.
Ulisema utamtimua lakini naona mko pamoja. Niliwaambia mambo ya watu wawili si kitu ya kuingilia.
Ni ngumu, ni ngumu kweli, unajua sababu ya watoto.
Ndio nilisema lazima kuna venye mtaelewana. Mimi scanning yangu haijai kunidanganya. Hata kama watu lazima wafurukane. Lakini mwishowe mnajifunika blanketi moja, huwezi ingilia sana.
Hujakosea sababu ya watoto.
Habari mzee?
Hata ndio huyo.
Ni nini inaendelea hapa? My friend. So umekuja too much. What is the problem?
No, no. Kuna
No, umekuwa so personal bwana.
mimi nikianza kazi mzee lazima nikamilishe.
Sasa unaingilia boma yangu aje? Unaingilia boma yangu.
Lakini unajua mzee, unajua unge sasa kwanza daktari pale, kwanza ujue amekuja kwa nini, amekuja kwa manajili ipi?
Baba Joe, sasa
Sasa ndio mimi ninashangaa Maasai.
Yes. Yeah. Yeah.
Na and I appreciate kweli umenisaidia kwa njia moja kama, but sasa umeenda too much.
kwani hutaki wageni Baba Joe?
Unaingia Si ati sitaki wageni. This is private.
Wamekuja nyumbani tuwapikie lunch, wakunywe chai.
Na kwa nini haukuniambia? Kwa nini why didn't you inform me?
Haina shida, si lazima nikwambie, tuko tu pamoja wote.
Eh? Masai, what is your motive? What, daktari, what is your motive?
Kama nimekosea tutaongea, lakini yale no, naomba kama
No, that is too much. I don't allow that. Umeenda sana.
Lakini Baba Joe, shida
nimekosea naomba msamaha.
Umeenda sana.
yako inakuanga gani? Baba Joe, shida yako inakuanga gani?
Naomba tafadhali wachana na mambo ya familia yangu tafadhali.
Lakini mama ndiye amenipa mwelekeo.
Mimi ndio nimemuita hapa.
Sasa wewe ni mwanaume kama mimi, you are a man like me. Mimi ndio kichwa ya hii familia. Kama unataka kuingia, kwa nini usinieleze?
Mbona uko na wasiwasi Baba Joe? Wasiwasi wako ni gani? Wageni wamekuja nyumbani.
No, that is too much. That is too much.
What is too much?
This man is going. Kwanza uko na lengo gani kwa bibi yangu wewe? Wacha nikuulize swali.
Baba Joe.
Wacha nikuulize swali.
Tena daktari tena ameanza kuwa na malengo na mama.
No, that is too much.
Sina ubaya mzee.
Nafikiri tulikuwa tumesuluhisha hiyo maneno.
Mimi ni mzee mwenye najiheshimu.
Huyo mwanamke, ule mwanamke alikuwa anataka kubomoa, ulifanya vizuri ukamleta ndio ukazindua maneno yake, hizo maneno yote.
But sasa hebu nikuulize Baba Joe, ni wageni, si wakaribishe hata kwa
Akileza hata
I'm not.
nyumba.
mkatukaribisha kwa nyumba, mkatukaribisha kwa nyumba.
So hata ungewakaribisha kwa nyumba basi.
Hata sijaingia kwa nyumba, hata nikunywe maji kwa
Hapana,
Na uko tu na wasiwasi.
mama.
hapana, hapana, nani.
Mama alisema lazima nikunywe maji kwake.
From here, kutoka hapa mimi I think mambo yako sasa sitaki. It's too much, too much.
Hapana, hapana, wewe uko na wasiwasi mingi. What?
Unataka kuingilia mpaka familia. Wewe uko na lengo gani? Why are you so close kwa bibi yangu hivyo?
No,
What is the issue?
Hapana.
mama ametualika.
Mimi ndio
Hapana.
Na sijakuja peke yangu mzee.
nimewalika.
Mimi tafadhali si kwa nini haukunielezea unakuja?
Ningekuja peke yangu na ni masaa mbaya.
Why, kwa nini unaniambush tu?
Kuna shida.
Niko shida gani?
Ukiona mahali umeniona kuna kwanga na shida.
Shida gani sasa tena?
Kuna shida mahali.
Hakuna shida, my friend.
Baba Joe, hii wasiwasi yote ni ya nini?
Kuna shida mahali.
Wewe mimi I'm not comfortable.
Baba ako na
You are not
I'm
mtetemeko
comfortable, why?
not
sana.
Ila kitu imenileta pande hii.
comfortable. I'm not comfortable na
Mzee hata kama atakasirika atakasirike tu, lakini mimi kazi nikianza lazima nikamilishe.
sasa wewe ni kama umekuja kunipiga vita.
Kwani kuna jambo lingine tena?
Mzee ako na mke mwenza, sijui kama unajua hiyo.
Hapana, no, forget about that.
Na kuna kitu
Please, please, please.
Patia
ana
Mke mwenza.
daktari muda azungumze. Mbona hataki daktari asundue? Mbona hataki daktari asundue maneno ambayo iko kwa
Ati mke mwenza.
mzee, unajua
Hapana. This is too much.
Baba Joe, just keep off, keep off.
mambo
No, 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 no,
Hebu kidogo,
muhimu tuweke tu wasi,
no, no, no.
tumsikize kwanza.
Tuweke tu wasi, hata kama utanikasirika.
Mi sitaki maneno ya daktari sasa. Hapo umefika boundary, you reach the end. I cannot entertain this.
Hapana, kuna ukweli hapo ama kuna uongo?
Mimi unajua unaweza nifuruka,
Eh?
Ni ukweli ama ni uongo?
Ukweli gani?
Then why are you so scared for him?
I'm not scared, I'm uncomfortable.
He's just saying some uncomfortable.
It's too much. Anaingilia, unaingia, unaingia, unaingia sana, unaingia kwa familia yangu sana.
ungemwambia tu tutengeneze, mwambie uko na mwenzako mahali, uko na familia ingine, tutengeneze.
What is the problem? Eh?
Yeye pia aenda akijua ako na boma
Nilikuwa nimekuheshimu lakini sasa
Ati uko na familia ingine mahali?
mbili. Kuwa na boma mbili si mbaya.
Apart from the many girlfriends I've seen, uko na familia ingine mahali kweli?
that is not necessary. It's not important.
It is not necessary.
What is important?
It is not important.
Si tumekaa na wewe kwa amani tafadhali.
Kuka hapana.
Tumekaa na wewe kwa amani.
Kuna kitu anajaribu kusema hapa. Are you denying?
That is not necessary.
It is not necessary.
Sasa nani,
Daktari.
Unaona mzee,
unajua this
Huyu mzee ananishinda na
ukweli
matter is very delicate.
hizi tabia zake.
Masai,
inaumiza, ukweli
Hiyo familia iko wapi?
hata inaumiza, hata kama inaumiza unaingilia kwa nini?
inaumiza mahali. Na
Daktari na
Tunaona umeingia too much. That's too much.
ile kitu ambayo imenisukuma nikuje nayo nama nichilete, ile kitu unatembea nayo ndiyo inaharibu boma yako.
Lengo lako ni nini? What is your motive? Kitu gani?
Kuna kitu unatembea nayo mzee, ulipewa mahali na sio mzuri.
Nini?
Baba Joe, nakuulizaje?
There's nothing. This is all propaganda.
First things first.
Kuna kitu mama,
This is all
Nakuulizaje hivi? Just listen, stop making noise.
propaganda.
Itasaidia.
Wewe ni daktari,
No,
kuna kitu
wewe ni
no, no, no.
unatembea nayo ambayo inakuharibia maisha.
daktari, hata ndio unajua pia mimi nataka ujue pia mimi naelewa some of these things.
Kuna kitu unatembea nayo na nataka kukuhakikishia
Naziweka tu kiujinga.
Anatembea na nini?
haitakusaidia.
Anatembea na nini?
Kuna kitu anatembea nayo madam, wewe hujui huyu mzee vizuri.
Kitu gani? Kitu gani? Mi hiyo that is hogwash.
Saa hii hauna kitu yoyote. Unajua mtambo haijai kunidanganya mzee wangu. Unaweza
Anatembea na nini?
Sasa hii ni dawa ya kienyeji ya kujikinga tu, haina shida.
bas, ndio hiyo. Hiyo kitu
Unajikinga na nini?
Eh?
mzee
That is protective.
Unajikinga na nini?
amaye kukuonyesha.
For what? Hajawahi nionyesha.
Protective. Eh?
What is this?
Hebu leta
Hebu nione. Hata siwezi shika.
Hii ni dawa tu dawa ya kienyeji anti
Dawa ya nini? Dawa ya nini?
mzee, hii dawa ulitoa wapi?
ya
Kuzuia nini?
kuzuia makali, kuzuia mambo ya kichini chini na kadhalika.
Ulitoa wapi?
Eh?
Hey, hey, we.
Sasa wewe unaniuliza nilitoa wapi?
Mzee, hii kitu si
Wacha nikwambie.
hiyo kitu haiwezi kukusaidia. Kama mwenye alikupea alikudanganya mzee, utapata na utapata shida.
That is too much. Umeenda umecross, I'll lose it, I'll lose it tafadhali. Hebu tuachane.
Daktari.
Hebu tuachane.
Daktari. Daktari, kuna kitu huyu
Masai,
Hebu
mzee ukijaribu
unaona hii?
tuachane kabisa.
kuzungumza mzee anakatakata.
Hebu tuachane.
Hataki hata kusikiliza mtu.
Mama, hujaiona hii kitu?
Sijawahi ona.
Daktari,
This is
What is hiyo ni nini?
Usifungulie hapa.
hii kitu hii ni dawa tu ya kujikinga kwa maovu. Vile hata unajua.
Maovu gani na maovu gani? Na wewe ndio muovu number 1.
Na hii leo mimi madam, hii leo naiangamiza.
Hapana, my dear. Please relax.
Hii ndiyo inafanya mzee watu wanamwandama kwa wingi.
Relax.
Daktari.
Hao watu wako na ndiye amefanya hata amekuficha huyu mwanamke hujai mjua.
No, that's not too much. That's too much.
Ako na familia na ako na watoto watatu.
Too much. Sasa what is this?
Mwambie.
Why are you going into all that?
Hapana, sasa unajua, sikiliza.
Baba Joe, hebu ni nini
Nataka uende.
Baba Joe, umesahau ile umesahau.
Sitaki, sitaki. Toka kwa toka, toka,
Nini nakuwaga mbaya na wewe?
Mzee, mimi uzuri ukinigusa ile atakuandama sio kidogo.
tafadhali. Tafadhali. Sikuguzi lakini tafadhali tuheshimiane, tuheshimiane.
Ndio nimesema hiyo dawa ile haina.
Mimi nasema tuheshimiane. Tafadhali tuheshimiane. Wachana na boma yangu. Hapo penye kumefika you have.
Baba Joe, Baba Joe, nikueleze. Ni ukweli mambo ya daktari anasema kwamba uko na bibi mwingine na mtoto watatu.
Mimi hata unitoe na panga sitoki hapa mpaka nikamilishe kazi nimeanzisha.
Sikiza nikwambie, kukuwa na bibi wawili watatu, it's not an issue.
Uko na bibi wangapi?
Eh?
Uko na bibi wangapi?
Kwani wewe sasa, wewe ni wakati tulioana nilikuwa na bibi?
Nimekuuliza swali, uko na bibi wangapi?
Sasa what is the all this? Mimi hata
Daktari anadanganya. Is he lying?
I don't want.
Mko wawili, si kama unajua hivyo.
Daktari, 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 mimi
Hapana, mimi sina habari, nasikia na wewe hata
Mko
nilikuwa nimekuheshimu
inanishtua.
wawili na
lakini
Apart from
sahi
sasa wewe
the many girlfriends.
ako na watoto watatu mahali na ni wakubwa tu, hata wakiletwa hapa utashangaa.
sasa sasa wewe daktari, tumeheshimiana,
Imagine na huyo mwingine pia ajui kama wewe uko. Mzee.
tuheshimiane tafadhali,
Hapana, sasa unajua usifike mahali pa kukamata daktari hata hii.
tuheshimiane.
Umesahau ile kitu ulitwangwa siku ile na daktari.
Sasa na sasa anataka kunivunjia boma, anataka kunivunjia.
Kweli. Lakini kama daktari mwenyewe amekuja amezindua ukweli, amesema kwamba uko na familia ingine mahali, kwani kuna matatizo
Lengo lako ni nini? What is your motive?
Mzee, unaweza kunichukia lakini mwishowe hii boma nataka ibaki salama.
kweli?
What is your motive? Eh? Hata kama niko na bibi wengine, hiyo ni kitu wewe ni mwanaume bwana, you are a man like me. Kuna mambo ya familia, it's too late.
Sasa daktari tafanyaje huyu mzee? Huyu mzee vituko zake haziishi.
It's too ah, madam.
Unajua kwa kweli daktari.
I respect you and I honor you. Why don't you just
Huyu mzee amefanya mpaka mama anaweza pata hata na pressure.
What I mean by sikia tu sasa hivi
Kweli kusema tu ukweli kulingana na mahofu ya mzee.
Kila siku mzee ni problem kwa hii boma.
What you do, my friend, just go. Tafadhali go, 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 go. I don't want anything.
Hapana.
You are making me hard.
Aya, sasa sikiza, sasa sikiza na unisikize, na unisikize kabisa.
You are making me hard. You are making me. Sasa nikusikize nini?
Daktari haendi mpaka uniambie ukweli, familia yako na watu watatu wako wapi na ni tangu lini?
That has never been an issue with you. Why are you bringing it here?
But I don't know. I've just heard it today.
Eh? It's not necessary. It's not even true.
Not necessary.
Nakwambia tena muhimu ya hii kitu anatembea nayo ni ya umuhimu gani?
It's not even true.
Iko na reso, iko na maana tatu.
Sasa unataka namna gani? What do you want from me?
Maana tatu.
Director.
What do you want from me?
Mzee amekataa katakata, asema tutaki kwa hii boma.
Kuna vitu unaweza tembea nayo si mzuri.
What do you want from me?
Hamtatoka, hamtoki.
What? Mimi
Kuna vitu unaweza tembea nayo ikuharibia.
Hamtoki. Mi sioni mkitoka sababu huu mzee ni mrongo, mzee hana ukweli yoyote.
ile kitu imefanyika, ile kitu imefika, wewe nilikuwa nafikiria wewe ni mtu wa
Mzee.
I thought you are done with the girlfriend's document umepata, tumalize.
kujenga. Sasa nilikuwa nafikiria wewe ni mtu wa kumbe wewe ni mtu uko na haja na bibi yangu, nikuachie.
Mi hata sielewi mzee.
Unataka kuanza uchawi mapema sana.
Nakuuliza, unataka bibi yangu, unataka wewe ndio unataka.
Acha uchawi.
Do you want
Nafikiria mama, mimi nafikiriaje twende at least hapa tuko kwa jua sana, twende tuzungumzie kwa nyumba.
Sio mwisho ya uchawi.
At least sasa twende tu finalize pale
this is not fair.
Kae chini tuzungumze, nikwambie
Mimi sitaki maneno yako tafadhali.
Direct.
Hutaki maneno yake kwa nini?
Director, mimi nafikiria kwamba twende kwa nyumba tuzungumze, wacha mama atupeleke kwa
Kwa nini? And
Anataka
nyumba,
putting the
kubomoa
alafu we see what next.
truth there. He's saying only the
Mzee inasemekana kwamba
I've only been living with you.
Maneno ya because you are lying.
ako na mke mwingine mahali na ako na watoto wakubwa.
It's one lie after another.
Yeah, and things is very shocked. So director, naomba kata hiyo camera at
Ameifika wapi?
Too much.
least, ndio tuende kwa nyumba at least tuzungumze, tuone one on one, tuone daktari anatusaidia namna gani.
Ameingilia sana sana sana. That is what are you?
Thank you for next time jamani.
I mean.